Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Thank you for selecting this video. I muchly appreciate it, and like, share, subscribe, na at the end of the day tutashukuru sana. I personally nitashukuru sana, na it will enable us to enrich so many people and we'll be able to bring impact into people's lives, na pia we'll be able to hear the comments upon people, na itakuwa poa sana na tutashukuru sana. So make sure umesubscribe, uka like and also share. So today it's a wonderful day and nimeget kupatana na one of my friends, na I know him with many talents, na anakwanga vibe. Mimi namjua sana sana pia na kudance. Amenifunza kudance hapa na pale. Nimesikia fiti. Ingine ni modeling. Anafanya modeling vizuri sana, top notch, na nashukuru sana. So I'll let him introduce himself, na through this encounter hopefully utalearn kenye ako nayo na kenye journey yake imeentail, na atashukuru sana. Kingpin, ni aje?
Yo, fit sana man.
Uko fiti?
Niko fresh, niko best.
Asante sana umekubali tushoot na wewe.
Aha.
So Kingpin ni nickname yako. Aya, kwa majina unaitwa nani?
Yeah. Okay, official names mi naitwa Nelson Safari Kahindi. Mi ni Mijikenda, Mgiriama. Yeah, kutoka maeneo ya Kilifi.
Maeneo ya Kilifi pale kwenye watu wana swim swim.
Maeneo ya Kilifi. Sana pale.
Tulienda huko akatupeleka boat ride kidogo. Ilikuwa good times.
Ilikuwa fiti, ilikuwa fiti.
Yeah, good times, good times. So ukiulizwa Nelson, who is Nelson?
Okay, Nelson is define kama hardworking man, a God-fearing man, ama youth, also a well-disciplined boy, kijana amelelewa kwa imani, get yeah.
Sure. Interesting. That's good. Napenda hiyo sana. Umesahau talents zenye unafanya? Unajua hujataja vitu zenye unafanya.
Okay, on the docket of talents, mi ni choreographer. Mi bado ni upcoming journalist. I do modeling.
Sure.
Nadhani ushaona nikifanya hapa na pale.
Unaifanyanga vizuri sana.
Also, I do support my fellow people, like my fellow guys ambao they think they can do something. Najaribu kumentor, kumwambia yes, you can do it in the docket of arts.
Arts sana sana.
Yeah.
Oh, nice, interesting. So currently I have some few questions na ningependelea nikuulize, and let's get to hear the wisdom yenye unaweza tupatia na journey tu yako pia.
Yes.
So ya kwanza, on the first topic, ni about finances. So pesa mingi sana yenye ushaishika ni pesa ngapi? Ama ushaipata?
Pesa at once, eh?
Yeah, sure.
Okay, pesa mingi nishaipata, it's 25,000 with some hundreds. Ndio pesa ambayo nishaipata.
Ulipata 25.
Yeah, at once pa.
Ukapewa shika 25.
Yeah.
So how was it? How was the feeling?
The feeling was great. Nakumbuka hiyo time. Okay, hiyo pressure ilikuwa juu. 25,000 to me ilikuwa ni pesa mingi. After all nilikuwa nisha work na nikijua hiyo pesa nitaipata, so kulikuwa na hiyo pressure, hiyo pesa inatoka lini, una get?
Inakuja lini?
Ni form zangu, una get?
Ulikuwa unafanya nini ndio upate?
Okay, hiyo 25,000 ilikuwa salary yangu ya mwezi after kama vile nimekwambia mimi ni choreographer.
Sure.
So nilikuwa kuna shule na inafanya na train, like I was there as a trainer, performing arts trainer. A certain school in Kilifi inaitwa Von World. That's a sponsored school kutoka Austria. Now mimi nilisoma hapo, but because they knew that I had talent na kuna wengine bado nilikuwa nimewa inspire, so they had to take me back there nifunze wengine, but pia wakiwa wananilipa.
Talent. Sure. Oh, walikuweka kwa payroll.
So yeah.
Nice. Hiyo ni poa.
So nikawa hiyo chance na hivyo ndo nilikuwa napata hiyo 25,000.
Hiyo ni poa.
Yeah.
Ni fiti, art to talent.
Yeah, bro.
Ah, nice.
Yeah.
Ah, nice. So umepatiwa ndio 25,000. How well did you manage the 25,000?
Okay, hiyo 25,000 kama nilivyokuambia mimi nilikuwa naingoja sana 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 kwa sababu I had some plans, kama vile ukiwork Ama mtu yoyote akiwork pale nje akijua at the end of the day atapata salary, basi ana prior plans before apate hiyo pesa. So nilikuwa niko na plans. So mi nikacheza tu kwa hizo plans, but pia unajua sometimes ukipata pesa kama hiyo, pressure kidogo.
Pressure, sure. Pressure lazima inakuanga.
Yeah. But I think ilikuwa tu fiti nilipopata hiyo do, yeah.
Oh, ah, nice. Hiyo ni fiti. So in terms of money, ni what's the mistake yenye ushaifanya na pesa?
In terms of mistakes nishaifanya nikiwa na hiyo do, kuna, how can I put it, kuna hizi vitu unajikuta una buy tu. Okay, ushaienda shopping, ukifanya shopping, upate kuna vitu una buy, ukifika tu home useme, "Ai, mbona hii kitu nilinunua, mbona?"
Hii nilinunua ya nini?
Una get?
Yeah, sure.
Yeah, but ni ile pressure tu, una feel nafaa kuwa na hii kitu, nafaa kuwa na hii kitu, but sasa ukikaa tu for real, like, una get?
Ushakaa chini baadaye unaangalia.
Yeah, so maybe that is the big mistake ambayo nilifanya, kununua nunua vitu tu ambavyo
Sure. Ovyo ovyo. Zenye hazina need. Haikuwa necessary hiyo time.
yeah.
Oh, interesting. So to my next question ni more of like, na hii knowledge yote yenye umepata na do, what are some of the lessons that money has taught you?
I can say ni kukaa tu focused, kwa sababu okay, bado na nita work, bado na work, una get? Ni vile tu sahii niko shule, I'm taking media, una get? So hopefully nitapata kazi, nita work. So like what I can just advise myself ama I can promise myself ni kwamba now that nimejua kwamba there's no need kubuy vitu ambazo hazina umuhimu, I better now focus on things ambazo zitakuwa fiti zaidi, ambazo zitakuwa of benefit to me. Pia sometimes I need to stick with my plans, una get? Like ni stick kwa plans zangu, kwa sababu before I went to do shopping nilikuwa niko na vitu nimeandika, una get?
Ama ulikuwa na plan?
Nilikuwa na vitu nimeandika.
Oh, okay, sure.
So kufika huko na ile pressure, hata siku concentrate.
Au kuconsider hii plan niliokuwa nayo.
Yeah, na then nilipofika home kuna vitu like, mbona hii sikununua na nilikuwa nimeandika, una get? So hiyo ni kitu ambao nimejifunza kwamba I have to stick to the plan, kwa sababu it's me who ambaye nimeandika hiyo kitu, una get?
Sure.
Na ni mimi ni disciplined enough kufata what I've written and what I've
Yenye ulikuwa umeplan about to the money that you're going to receive. That's interesting. Hiyo ni poa sana. So discipline, umesikia?
Yeah, hiyo inaitwa self discipline.
Self discipline. Ah, interesting.
Yeah.
Nice. Na kenye naweza pick out pia ni before upate do, you need to have a plan also. In that hiyo do ikiingia isikupate yenye hauna, uko off guard.
Ikiingia,
Oh, interesting.
ndio uavoid hiyo surplus buying, vitu kama hizo, yeah.
Okay, interesting. So tuende kwa the next topic. It's more of achievement na challenges. Na ningependa tuanze na challenges. What are some of the challenges zenye umekuwa ukiexperience?
Okay, challenges, by that, okay, challenges naweza kusema with my activities ambazo nafanya, kwa sababu I'm doing modeling, I'm doing dancing, una get?
Sure.
So na encounter watu tofauti tofauti, una get? So kuna yule msee uta encounter amekam tu kuangalia who is this guy, una get? What can he do in this sector, una get?
That's it.
So hata kama mimi ni, okay, mi ni choreographer, I have my own team in Kilifi, a group of like 15 students ambao wako below my age, kwa sababu I feel working with people below your age it's good. But at a point huwa kuna wasee wanani DM wanaambia, "Oh Kingpin, we want to do something with you," una get? So kuna wasee wanakam, but kila mtu anakuja na like agenda yake kwa class, una get?
Agenda yake.
So unapata kuna ule msee amekuja, like amekuja tu kuspot makosa fulani, una get? Amekuja kuspot the weakness ambayo inafanya, una get?
Weakness.
So that's one of the challenge ambao unapitia. Wasee wana DM wakionyesha wako fiti kukam kufanya, but sasa ikifika kwa ground things are different, una get? Yeah, so according to me that's That's a challenge. Na pia ukicome to the sector of modeling, pia sometimes kunakuwa na challenges na get, yeah, kwa sababu I think modeling deals with fashion na get.
Sure, yeah. Fashion, yeah.
Yeah, so lazima
Na nilikuwa naona zile maprops watu wanang'ang'ana kutengeneza.
so unapata lazima ukuwe na so hiyo creative way, so unapata lazima ukuwe na do ya kupurchase ama kuhire vitu kama hizo, na get, kwa sababu ni kitu nimependa, then I have to work on it, na get.
Sijui beachwear, sijui ninio.
Yeah, so challenge inakuja hapo financially, yeah.
So financial pia inakuanga challenge pia.
Yeah.
Oh, interesting. Well, so tutoke sasa kwa challenges tuende kwa transitions kwa the achievements.
Okay, achievements, nitaanza na this hiyo the side of dance.
Yes.
Tuko na classes every holiday kwa sababu I'm dealing with students. Nilitoka hiyo shule, nilistop hiyo kuwork kwa sababu nilikuwa na join college, but I normally have sessions with them during the holidays. Kama watoto wamefunga, I normally request for the 15 students nikae na wao, I teach them.
You coach.
Yeah, so bado kuna vitu mi hulearn nikiwa mbali na wao, so huwa na feel during the holiday time ni kitu unaweza, but before wafike 15, unajua nilianza tu na 3.
Unaweza. Oh, three.
Yeah, nilianza na 3 students ambao walikuwa wanaona, okay, Nelson can teach us 1 and 2, na get.
Okay. One,
Yeah, so tukaanza kurecruit watu mpaka tumefika 15. So to me that is a great achievement ambao nimefikia hapo, but also I'm inspiring to do more, to get more dancers in my class, na I think itakuwa vizuri zaidi, but for the 15, hiyo ni great achievement, bro.
Hiyo uko. Yaani kutoka 3 mpaka 15.
Yeah.
Ah, hiyo ni. Alafu for me ni the fact that ulikuwa una work pia na hii shule yenye ulikuwa, nimesahau jina, sorry.
Von World, that's Von World, yeah.
Hiyo yenye ulikuwa hiyo shule, alafu then ukatoka, alafu tena wakakuita ukuje uwafunze.
Okay, hii shule iko na, okay, nimekwambia ni shule iko sponsored, ah?
Hiyo ni Yeah, sure.
So unapata they cater for you, like education yako kuanzia Reima mpaka umalize Reima, uingie seko mpaka umalize, and probably kama wata feel kukusponsor bado, they do it mpaka kole.
Kumaliza. Oh, mpaka kole, sure.
So hiyo time nimemaliza now siku how, okay, the organization doesn't allow like one of the students and huko nje ya hustle, una get. So they expose job opportunities like within the school.
Oh, okay.
So kuna wale unaweza come, okay, mi niliingia hapo kwa sababu nilikuwa talented in dancing, but kuna wengine pia walikuwa hapo just to oversee kwa garden, una get, wengine wako hapo, yeah, una get.
Oh, kuna different opportunities, kuna different areas yenye mtu anaweza indulge into.
So yeah, so every month unakanjwa do, una get, ndio hiyo inawa kama upkeep within hiyo month.
No.
Pia unaweza save, una get. They are paying good, they are paying good, yeah.
Oh, interesting. Ah, hiyo ni poa sana. Ah, hiyo ni poa. Congrats, congrats, congrats. Nice. Well, okay, so tuende kwa the next topic. It's more on the religion. Unaweza sema, are you Christian? Are you Muslim? Are you pagan? Ama spirit?
Yeah, so
Kwanza sasa nasikia siku hizi kuna yenye inaitwa spiritual. Wewe uko wapi?
okay, so mimi ni Mkristo ama Christian. Nilizaliwa katika familia ambayo ina trust in God. Na nikalelewa katika mazingira ya Kikristo sana. Yeah, that's why life yangu siwezi sema haina makona makona, but it's through God na kuamini ndio maana nimefika hapa nilipo sasa.
Sure, interesting.
Yeah.
So is there an instance ama experience yenye unaweza sema hii enye kasi Mungu? Noma. Is there an instance?
Okay. Niko na kama visa viwili, of which I think it's only God ambaye amenitoa hapo, and Mungu acha tu aitwe Mungu. Okay, nilijikuta kwa hiyo shule kimiujiza miujiza, bro.
Aje.
Like kuna huyo wazungu au wazungu walikam kwa hiyo village yetu.
Kuanzisha shule, una get? So vile shule ilikuwa inaanza, we were the first people to be selected, but before that mimi sikuwa na hata wazazi wangu wako na plans za kunipeleka shule, una get? So like sisi ingekuwa si hao sponsors, basi hatungesoma, una get? So huwa na feel it's a blessing kwa sababu since then sijajua about paying school fees. Health wise pia wamekuwa wakinisaidia, una get? Kwa sababu hiyo time NHIF zilikuwa zina work, nilikatiwa bima ya afya, that's NHIF. So it's a blessing, bro. Like na unajua I'm supported by a certain sponsor ambaye hata sijawahi onana naye, but every month he's sending something for me, something for me to eat, something for me to ku purchase nguo, anasimamia health yangu, una get?
Yeah, sure.
Na sijai muona, una get? So I feel it's only God, bro. Kuna watu wanatafuta opportunities kama hizo na bado wanakosa. So to me, hiyo naichukulia tu it's only God. Yeah. Secondly, there's a certain time nilikuwa msick, bro. Msick to an extent, mi nilienda tu, nililazwa tu hivyo, kulazwa tu kabisa kabisa, mpaka unapata mpaka inafika time doctors wanasema, "Ah, huyo tusimshughulikie kwa sababu ni kama ako half dead," una get? Alafu pia sasa wakipima ugonjwa hata hawaoni ugonjwa, una get? So like hiyo situation mazee ilienda, yani kuna ile time unapata watu wanakutembelea hosi mpaka wanasema si haina haja tena kwa sababu huyo kijana ni kama amedead.
Anaenda.
But I really thank my mom wote alipo, may God bless her. Also my family members, my relatives na mabeshte zangu wale wako nyumbani, they stood with me, waliniombea and everything went well. There's a time nilipoteza mpaka fahamu for some hours, una get?
Yeah, pole.
So it's God mazee kutoka kwa hiyo bed. Yeah, it's God mazee kutoka kwa hiyo bed wala.
Ni God. In deep.
Yeah.
Hey. But at least uko hapa.
Yeah, sasa niko fiti, sasa niko fiti, bro.
Unaruka ruka, tunatumia vizuri.
Yeah. Nashukuru Mungu, sio kama zamani pale, yeah.
So if you're given a chance to talk to this sponsor, tuseme huyu sponsor maybe anakusikia ukiongea sahii mwenyewe, ujui ni nani ama hiyo organization yenye inaamua kukusaidia, wenye wamekusaidia hiyo scholarship, hiyo shule, what could you tell them?
For the organization outside there, I would like to say thank you so much. I don't take that organization for granted. It's a golden chance to be there. And I would like to say, like I lack the specific words to thank them. But may God bless them. May God bless Madam Eltraud Schmied from Austria. Keep on assisting, keep on helping, keep on providing for others, and I think God will help her also. Yeah, and shout out to that organization. You are doing great. It's not easy to manage two people differently.
Sure.
So any person who is working under that organization, may God bless you. Know that there's a big reward in heaven.